Kwa kipindi kirefu maeneo ya kule Kisongosi kulikuwa hakuna maji kabisa.
Wake zetu walikuwa wanaamka alfajiri na mapema kwenda kuhangaika kutafuta maji na kurudi mida ambayo sisi wanaume tunakwazika.
Kwa napata shida sana kwenda nchi jirani kushughulikia hayo maji.
Huu ni moja ya miradi mikubwa ya maji nchini ukitarajiwa kutatua kero kwa wananchi wa jiji la Arusha na maeneo ya pembezoni, huku ukihusisha wilaya za Meru na Longido kwa upande wa mkoa wa Arusha, wilayani Hai mkoani Kilimanjaro na wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Mradi huu wenye thamani ya shilingi bilioni 520 unasimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha, maarufu kwa jina la AUWSA.
Huu mradi uligawanyika kwa sehemu kuu tatu, ambapo sehemu ya kwanza ilikuwa ni ya upatikanaji wa maji safi katika jiji letu la Arusha. Sehemu ya pili ilikuwa ni uondoaji wa maji taka katika jiji letu la Arusha, na sehemu ya tatu ilikuwa ni kujenga uwezo wa taasisi yetu ya Mamlaka ya Maji Safi Usafi wa Mazingira katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo katika kujenga uwezo wa taasisi tumeweza kunufaika na mitambo mbalimbali, kujengewa ofisi za kanda. Hii ni jengo la ofisi kuu, tutahama kutoka mjini kuelekea huku. Lengo kubwa ni kukaribia, yani kuweka huduma karibu na wananchi wetu ambao tunawapatia huduma. Na tulivyojipanga ni kwamba hili jengo litakavyokamilika, tunahitaji taasisi zote zile za Wizara ya Maji tuweze kuhamia huku ili tuweze kuwafikishia wananchi huduma za karibu. Kwa hiyo hapa tuna mpango Mamlaka ya Maji tutahamia huku, Bonde la Pangani tutahamia huku na RUWASA tutahamia huku. Vile vile tumejipanga pia na taasisi nyingine za kutoa huduma za kifedha zitahamia huku. Kwa hiyo tutakuta na benki zitahamia huku ili tuweze kufikisha huduma karibu kwa wananchi. Mradi uko hatua za mwisho, ni kwamba tunakamilisha snags, sehemu kubwa maji yameshaingia. Kwa hiyo tunachopambana nacho sisi management pamoja na bodi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa walengwa. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kusambaza maji kwa ndani kupeleka kwa wateja, ndio zoezi kubwa sasa hivi ambalo tunalifanya. Tayari tumeweza kutumia pesa za ndani kuwapelekea watu huduma ya maji safi na salama. Na ninavyoongea ni kwamba watu wote ukanda wa chini huku Murieti, Olasite wanapata maji kwa kutumia pesa za ndani. Na hizi pesa za ndani tumezipata pale ni baada ya kupata matunda ya mradi huu. Maji yalivyoongezeka, database ya wateja imeongezeka. Na wateja wanavyoongezeka, at least na makusanyo yanaongezeka. Kwa hiyo makusanyo tunavyoyapata, tunaendelea kuwahudumia wananchi wengine ambao bado mtandao haujafika. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo tunalifanya. Kwani AUWSA tupo kwa ajili ya kutengeneza faida, AUWSA tupo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu wa jiji la Arusha.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mradi huu wenye visima virefu umeanza kutatua kero ya uhaba wa maji ukiwa umebakiza miezi michache kukamilika kwa 100%.
Tumenufaika na huu mradi, lakini mwanzo tulikuwa tunapata shida, hasa sisi ambao ni wahudumu wa huu mradi hapa wa ofisi. Kwanza cha kwanza maji yalikuwa ni shida, lakini baada ya huu mradi kuja, kwa kweli tumeona uafadhali mkubwa kwamba sasa hivi ile changamoto imepungua, watu tunapata maji.
Mimi kama mnufaika mmojawapo, kama taasisi, sisi ndio wanufaika wakubwa ambao tumefaidi haya maji. Kabla hajasambaza maji yalipofika alianza kuelekezwa kwenye taasisi. Kwa hiyo tokea mwezi wa 5 tunatumia haya maji. Kabla ya haya maji tulikuwa naingia gharama sana kupata maji. Wakati mwingine watoto walikuwa wanahangaika kwenda makorongoni kuchota maji. Ila kwa sasa hivi watoto wanapata muda mzuri wa kusoma kwa sababu maji yanapatikana shuleni kwa wakati. Kwa hiyo watoto wanakuwa wasafi na ufaulu wao na mimi utaongezeka kutokana na maji kupatikana.
Kutokana na mradi huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru pia na Mama Samia kwa kutuona. Sasa hivi tuna maji, maji masafi tena maji salama.
Kupitia mradi huu tunamshukuru sana rais wetu kwa sababu mgogoro huo au matatizo hayo yameenda kuisha. Hii ilikuwa ni ndoto ambayo ndoto sasa imetimia kwa sababu tumepata maji ya uhakika.
Kama ambavyo zana na serikali imekusudia kuhakikisha kwamba wamama wananufaika na mradi huu, Kwa sasa huwezi kumwona mtu katika eneo langu au katika mji huu akitembea kwa umbali kwenda kufuata maji. Watu wamekuwa wakipata maji kwa masaa yote.
Nirudishe shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututhamini watu wa Namanga kwa mradi huu ambao si wakazi tu unahudumia, unahudumia mpaka wenzetu wafugaji.
Changamoto kubwa ilikuwa ni katika maeneo haya sasa, kutoka Longido kuja Namanga. Hapa katikati kuna takriban kata tatu, kata ya Rubomba, kata ya Kimokoa na kata ya Namanga. Ni kata ambazo zina idadi kubwa sana ya watu, wafugaji, wafanyabiashara, wananchi. Kwa hiyo katika maeneo haya kwa miaka mingi sana yalikuwa hayana maji, hasa Namanga. Namanga kwa miaka yote kulikuwa hakuna maji, walikuwa wanapata maji kupitia wenzetu Kenya. Kwa hiyo tunashukuru mradi huu umekuja sasa kufuta machozi na kuleta faraja kwa wana Namanga. Sasa hivi maji yamefika, ni mengi sana, wananchi wameanza kufurahia huduma hii ya maji, na kama tunavyofahamu maji ni uhai. Kwa hiyo kilichobaki sasa, wenzetu wa AUWSA wanaweza sasa hivi wapo katika kutengeneza ule mpango wa kupitisha maji katika maeneo yote sasa ya Namanga haya kuweza kufika.
Hii ni moja ya visima katika mradi wa maji wa Arusha.
Hapa tulipo ni eneo la maji moto ambapo tumeweza kuchimba visima 18, na hapa nyuma kama mnavyoangalia tunaweka pampu ambayo itasaidia kusukuma maji kutoka ndani ya kisima kirefu hichi. Na kati ya visima 18 pampu tumesha install pampu zaidi ya 14 kwenye hivi visima. Hii ni tuko hatua ya mwisho mwisho kwenye idadi ya pampu ambazo tunatakiwa kuzifunga maeneo haya. Kisima hichi kama unavyoona kitazalisha lita 300,000 kwa saa. Hii inaonyesha kwamba ukanda huu tumeweza kupata maji mengi. Hizi bomba unazoona zimelala ndizo bomba ambazo zitakuwa zinatoa maji kule chini kupandisha juu, tayari kwa kusukuma kuelekeza eneo lile ambalo limeonyesha kwamba pale ndipo tumejenga pump station namba 1. Hapa tulipo mpaka mji wa Arusha ni zaidi ya kilomita 80. Kwa hiyo mtandao wa maji safi tayari tumeisha laza, na kama nilivyoeleza ni kwamba bomba ina kipenyo cha milimita 1200 imeisha lazwa tunavyoongea. Kwa hiyo kadri tunavyomaliza kuinstall hizi pump, tunaruhusu maji yanasukuma kuelekezwa katika jiji letu la Arusha. Kwa zile ambazo ziko tayari tunavyoongea zinasukuma maji yanaelekea katika jiji letu la Arusha.
Uwepo wa mradi huu mkoani Arusha umeongeza ufanisi kwa wawekezaji.
Kabla ya maji haya kuja, tulikuwa tuna shida sana ya maji. Tulikuwa kuna muda tunastopisha uzalishaji kwa ajili ya maji, lakini tokea serikali imetusaidia tumepata maji. Baada ya mama kuzindua kiwanda, ilikuwa ni Oktoba, tulitaja shida zetu akatusaidia kwa mpaka Machi ilipofika tulikuwa tushapata maji. Kwa hiyo saizi uzalishaji uko vizuri, hamna siku kwamba tunastopisha uzalishaji kwa ajili ya maji. Mimi kama mdhibiti ubora kwangu imeongeza ufanisi sana, kwa sababu kazi yangu bila maji ni haiendi na siwezi kufanya production bila maji. Kwa hiyo saizi napata maji salama, hata nikiyapima kwangu bado yako salama.
Kupitia mradi huu tuliweza kupata mabwawa 18 na yamegharimu zaidi ya bilioni 15 yameweza kutumika kujenga mabwawa haya, na tunavyoongea kwa sasa imeshaanza kufanya kazi, na mabwawa haya yana uwezo wa kutibu lita milioni 22 kwa siku, ndivyo yamedesainiwa ndani ya miaka 20. Kwa hiyo tunatarajia kwamba jiji linavyokuwa, hatutarajii kwamba baadaye tutakuja kusema kwamba mabwawa yamezidiwa. Tutaanza kufikiria mabwawa yamezidiwa baada ya miaka 20. Kwa hiyo nafikiri hata na teknolojia zinaweza kuwa zimeisha badilika, tukawa tumesha adapt teknolojia nyingine tofauti na kutumia teknolojia hii ya mabwawa. Anaerobic pond ni mabwawa ambayo yanapokea maji taka kutoka majumbani na viwandani, na ndani ya hayo mabwawa ndo tunasema tunapata wadudu wanaomengenya ule uchafu uliotoka majumbani na mabwawa na kwenye viwanda bila kuhitaji hewa ya oksijeni. Na ndio maana tunavyoenda pale tunapata hewa nzito kwenye mabwawa hayo tunaita anaerobic.
Tukija mabwawa yanayofuata ambapo ni mabwawa manane tunaita facultative pond. Yale mabwawa ni mabwawa ambapo tunakuta kwamba tukiangalia oksijeni pale imeanza kupatikana na wadudu walioko pale tunasema ni wadudu wanaohitaji oksijeni, na wengine ambao hawahitaji oksijeni wanakuwa kwenye yale mabwawa, lakini wanaanza kupungua kwa sababu oksijeni imeanza kupatikana, wanaanza kufa. Na wengine wanaanza kufa kwa sababu mzigo au ule uchafu unaotoka majumbani umeanza kupungua, wanakufa kwa ajili ya malasmas, ukosefu wa chakula. Sasa tunaanza kuwapata wadudu wengi wale wanaotaka oksijeni, ndio wanaanza kuendeleza na wenyewe kumengenya ule uchafu. Sasa tukitoka hapo tunaingia mabwawa mengine tunaita maturation. Maana yake mature ni kitu kama kimekuwa, kitu kimekuwa. Sasa kumbe tumeanza kufikia viwango tunavyovitaka. Ndio maana hapa tulivyo tumehama kutoka facultative tumeanza maturation. Hapa tuliposimama nasikia hewa ni safi, oxygen ipo. Tunatarajia tutakuta algae wameanza kuota, indication kama ile kwamba tuna end product ya photosynthesis. Sasa hivi tunachopambana nacho ni kuelimisha wenye viwanda. Wenye viwanda wakimwaga maji direct yakaingia kwenye mfumo wetu, zile chemicals zikaingia huku. Kuna chemical ambazo zitakuja kuwa wadudu niliowataja, wadudu wale aina mbili, wale ambao tunasema anaerobic bacteria watakufa. Kitakachotokea ni kwamba hizi pondi zitashindwa kufanya kazi. Utakuta mzigo wote umejirundika kule au umengenywi, tunaendelea tena kuchafua maeneo haya badala ya kutibu. Kwa hiyo ndio kitu tunaelimisha wenye viwanda. Sasa hivi tunawatembelea, tunawaelimisha kabla hajamwaga end product kutoka kwenye kiwanda chake kuingia kwenye mfumo wetu, tunapima ubora wa ule uchafu unaotoka kwenye viwanda na tunamuelimisha kwamba lazima afanye pre-treatment kabla hajaingiza kwenye mfumo wetu. Maji yetu yametimiza viwango vinavyotakiwa. Mara nyingi tunapima BOD na COD, lakini zote tumemiti standard zinazotakiwa, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba viwanda vyetu mjini visije vikaingiza end product direct kwenye hizi mfumo wetu, kwa sababu wana makemikali ambayo anaweza yakaharibu hao wadudu niliowataja, ukajikuta pondi hazifanyi kazi. Kwa hiyo viwanda tunavishauri kwamba kabla hawaja discharge ile waste yao kutoka kwenye viwanda, lazima wajenge zile treatment plant za kwanza za kuweza kutreat uchafu wao, then tunaupima kuangalia kama umefikiwa viwango vinavyostahili, ndio tunaruhusu ingie kwenye mfumo ambao tumeujenga. La sivyo tukifanya uzembe, pondi zetu zitaharibika. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi pesa. Kwa vile mamlaka tunajivuna, ukiona kwamba maji safi unayapata na maji taka unayatibu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweka jiji letu katika hali ya usafi. Na tunavyoongea tayari kwenye mfumo huu tumeshaunga zaidi ya wateja 4,000. Ndio maana unaona haya maji yote unayoona hapa nyuma yangu haya yanatoka kwenye nyumba zetu kutoka jiji la Arusha huko.
Mradi huu wa kisasa unawezesha ile zana nzima ya AUWSA ya kusimamia usafi wa mazingira katika jiji hili la utalii nchini kwa kuiongezea thamani mabaki ya maji taka yanayosalia baada ya maji hayo kutibiwa kwa ajili ya matumizi mengine. Watu 4,000 wa jiji la Arusha wananufaika na mfumo wa maji taka ulio sehemu ya mradi huu.
Baada ya huu mfumo wa mpya wa maji taka, ndio kama nilivyoeleza ni kwamba tumewaandalia sehemu nzuri hapo mjini ya kumwaga. Wanamwaga, baadaye tunakausha, tunatengeneza mkaa na yale maji yanatoka yanakuja moja kwa moja huku mahali tulipo Terati. Watu wengi walikuwa na mfumo mkubwa wa maji taka ambao walikuwa wamejiunga, walikuwa wanategemea zile soak pit. Kwa hiyo walikuwa wanatumia magari ya kunyonya, na saa nyingine hata yale magari walikuwa wanaenda wanamwaga sehemu mbalimbali, kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu maalum za kumwaga yale maji wakishanyonya kutoka majumbani. Kwa hiyo unakuta watu wanavizia usiku, wanamwaga kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kuchafua eneo letu la jiji. Hapa tulipo ni eneo la Chekeleni ambapo tumejenga kituo cha kusukuma maji kuelekea mjini eneo la Mlima Temi. Katika mradi huu tumejenga vituo vya namna hii vitano ambao vinasukuma maji kutoka Maji Moto Hai Kilimanjaro na Mbuguni Valeska.
Hapa tulipo kutoka Maji Moto mpaka hapa ni kilomita 80. Na maji yanavyosukuma yanatoka kituo cha namna hii namba 1 ambako kiko hai Kilimanjaro, yanakuja kituo namba 2, namba 3 mpaka namba 5 mahali hapa tulipo. Yakishafika hapa, pampu unavyoziona hizi ni surface pump, tofauti na pampu nilivyoeleza zile pampu za awali za submersible pump za visima 30 ukanda wa huku. Hizi ni surface pump tunazo za aina hii na zenyewe kwenye vituo vitano. Kwa hiyo ni idadi yake ni pampu 7. Kwa hiyo ni 7 mara 5, tunakuwa na pampu 35 za aina hii. Zikishafika hapa zinasukuma maji kuelekea matenki ambayo tumeyajenga Mlima Temi. Maji yakishafika hapo, kuna matenki ambayo hifadhi hapo, yapo matenki mawili. Kila tenki lina uwezo wa kuhifadhi lita milioni 6. Yakitoka hapa ndio yanaserereka kuelekea mjini. Yakishafika mjini, kama tulivyotoka kuangalia kwenye mifumo ya maji taka, tunatarajia kwamba wakazi wetu wanaanza kuyatumia hayo maji. Maji yakianza kutumika, tunatarajia kwamba 80% yatakuwa ni maji taka. Kwa hiyo maji hayo yanaelekea kwenye mabwawa yetu 18 maeneo ya Terati kama tulivyoona. Kuna baadhi ya material tumenunua hapa nchini, material ambayo yanakaribia takriban bilioni 140 tumenunua hapa nchini. Mfano mzuri kama ulivyoona transformer pale nje, tumechukua Tanelec hapa katika jiji letu la Arusha, ndio ni provider mkubwa wa transformer. Lakini hizi surface pump hizo ndo tumeweza kununua nje, na baadhi ya vitu kama simenti tumeweza kununua hapa Tanzania, mchanga unapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi tumeweza kununua katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana nimesema kupitia mradi huu mkubwa hata nchi yetu imeweza kupata mapato. Mpaka Juni ilikuwa inakaribia pesa ambazo zimeweza kutumika humo ndani zaidi ya bilioni 140 zimeshatumika kwa ajili ya kununua material kwa ajili ya huu mradi. Na ninavyoongea mpaka sasa mradi uko katika utekelezaji uko asilimia zaidi ya 93. Ulipaji tuko zaidi ya asilimia 83.5 ulipaji wa fedha kwa ajili ya wazabuni wa kandarasi. Lakini utekelezaji wa mradi tuko zaidi ya asilimia 93 mpaka sasa ninavyoongelea. Yaani ni kwamba mkandarasi yuko kwenye kumalizia zile snags ndogo ndogo. Nipende kuwahakikishia wakazi wa jiji la Arusha kwamba mradi huu utaenda kutimiza mahitaji yote ambayo yalikuwa yamelenga kwa ajili ya mradi huu, kwani tumeweza kupata maji ya kutosha, na tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu kwa kuweza kutupatia pesa kwa ajili ya mradi huu. Kwa hiyo wakazi wa jiji la Arusha wajiandae kupokea mradi wetu huu ambao utatupeleka hadi miaka 20 tukiwa tunaendelea kuenjoy matumizi ya maji safi salama pamoja na uondoaji wa maji taka katika majumba yetu na kuweka jiji letu katika hali ya usafi.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Mrisho Mpoto ni balozi wa sekta ya maji Tanzania, anapata nafasi ya kutembelea mradi wa maji Arusha.
Miundombinu hii ambayo zimejengwa kwa fedha za serikali, nitajitahidi kuhakikisha kijiji kwa kijiji kupitia mamlaka ya maji ya usafi wa maji pale Arusha, watu kuelewa kwamba hiki kitu ni cha kwetu. Kama ulivyosikia madiwani makini, madiwani ambao wanaelewa wanachokifanya, tutashirikiana kufanya kampeni ya mlango kwa mlango, kijiji kwa kijiji, kurudisha ile ownership kwao, wananchi wajue kabisa mradi huu ni kwao na wasikate mabomba yale kwa ajili ya kutengeneza bangili au hereni kwa ajili ya kutokufahamu. Kazi yangu mimi kama mhamasishaji, kazi yangu mimi kama balozi wa sekta ya maji, kuhamasisha wananchi waweze kulinda na kutunza.
Tunamwambia Mama Samia asante sana, kazi iendelee, aendelee pia kutukumbuka watu wa Namanga kwa miradi mbalimbali.
Tusiwe wachoyo wa kuwashukuru na kusema kwa namna ambavyo wamefanya. Kuwashukuru pia viongozi au meneja wa maji wa mkoa. Wamekuwa wakifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mradi huu unasambazwa kwa jamii na wakazi wote wa kata ya Kimokoa. Mimi toka tenki limejengwa katika kata yangu tumeanza kunufaika kwa hapo mwanzo awali, na sasa tunaona mradi huu ukiendelea kwa kasi kwa kuwaunganishia wananchi huduma hii ya maji.
Tunamshukuru sana rais wetu na tunamwombea Mungu aendelee kuwa na mioyo hiyo na maeneo mengine.
Sisi kwa niaba ya serikali na wananchi wa wilaya ya Longido tunaishukuru sana serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa wilaya ya Longido hususan Namanga wamelia kwa muda mrefu na janga hili la maji, lakini sasa hivi wananufaika na wanafurahia maji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake.
Mimi kama mwananchi wa kawaida naahidi kushirikiana na wenzangu ambao wako huko kwenye mitaa yetu kuulinda huu mradi ili huu mradi uwe endelevu na usiharibike.
Niwaombe watumishi waendelee kutekeleza wajibu wao wa kusimamia uimara, usalama wa miundombinu hii, lakini kila mwananchi abebe jukumu la kuhakikisha uwekezaji huu uliofanywa na serikali unaleta manufaa. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuhakikisha anatekeleza ilani hata zaidi ya viwango vilivyowekwa. Maeneo ya vijijini yapate maji kwa asilimia 85, mijini kwa asilimia 95, hata zaidi. Arusha tutapata zaidi ya hapo. Na Monduli, mradi huu ukishakamilika, hata kabla ya mwaka 2025 watakuwa wameshapata maji, watatosheleza mahitaji. Kitakachobaki ni wao kutunza miundombinu, wahakikishe kwamba maji wanaendelea kuwa nayo muda wote wa mradi huu. Kwa hivyo niendelee kuwaomba wananchi tushirikiane kuhakikisha mradi huu unatekelezwa vizuri, lakini kila mmoja awe mlinzi wa miundombinu. Mabomba haya yatakatiza kwenye maeneo yetu. Itakuwa si sawa unamuona mtu anakata bomba, anaharibu miundombinu, unamwacha. Toa taarifa, viko vyombo vyetu, wako polisi, iko mamlaka, wako viongozi wetu wa wilaya, wa mkoa, wa vijiji, wa kata, wajulishe kwamba nimemuona fulani anaharibu miundombinu ya maji, tuchukue hatua. Tukiwa walinzi, kila mmoja akiwa mlinzi kwenye mradi wake, tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.